أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kuweza kutupa taufiki na uwezo unaotoka kwake wa kuonana tena katika Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, ya mwezi mtukufu wa mfungo pili. Na nyote mnatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu ameligusia jambo la kutaja miezi mitakatifu, akasema hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Katika miezi nne hiyo mitakatifu, katika miezi hiyo minne mitakatifu, wa kwanza ni huu mwezi wa Dhulqaada, wa pili ni mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu, wa tatu ni mwezi wa Muharram mfungo nne, na wa nne ni mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajabu. Miezi hii minne ni miezi mitakatifu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameweza kutupa taufik kuonana katika Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu mtakatifu. Katika mwezi huu wa Dhulqaada kuna matukio kadhaa yaliyotokea muhimu tukayakumbuka katika historia. Katika matukio hayo, tukio la kwanza ambalo limetokea siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa Dhulqaada ni tukio la wilada ya binti ya al-Imamu al-Kadhim, dada yake al-Imamu Ali ibn Musa ar-Ridha, Fatimatul Ma'suma salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na kwa munasaba huo na wapeni hongera kwa kuzaliwa mama huyu binti ya al-Imamu Musa al-Kadhim, dada yake al-Imamu Ridha, mwanamke aliyefikia kiwango cha juu cha uchamungu mpaka akaitwa Fatimatul Ma'suma, si kwa sababu ya isma iliyoko ndani ya Qur'an, bali ni kwa sababu ya isma na uchamungu mkubwa aliyokuwa nao mwanamke huyu na mama huyu. Na leo dunia inashuhudia karamat na mambo mazito yanayotokea katika kaburi lake takatifu katika mji wa Qum. Mwenyezi Mungu aturuzuku sisi na nyinyi kumzuru mama huyu na pamoja kupata shafaa yake siku ya Kiyama. Mwezi 6 katika mwezi huu wa mfungo pili Dhulqaada lilikuwa ni tukio la sulhu ya Hudaibia iliyotokea mwaka wa 6 wa Hijiria. Sharti na taratibu na mkataba uliokuwa mzito upande wa Waislamu, lakini ndio ulikuwa sababu ya ushindi wa Uislamu na baadaye kupatikana vita na baadaye kupatikana fathi Makka na kuingia Waislamu na kuingia watu katika Uislamu makundi kwa makundi. Suluhu ya Hudaibia ilikuwa ni mwaka wa 6 wa Hijiria na umetokea na limetokea tukio hilo ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao. Mwezi 11 au tarehe 11 ya mwezi huu tuliokuwa nayo ilikuwa ni wilada ya Gharibul Ghuraba, Thaminul A'immati Nujaba, imamu wetu wa 8 Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwaka wa 148 imamu huyu aliyezikwa pekee katika nchi ambayo si nchi ya Waarabu. Maimamu wetu wote takriban 10 wote wamezikwa katika nchi za Kiarabu. Maimamu wetu 9 wote wamezikwa kwenye nchi za Kiarabu. Baadhi wamezikwa Hijaz inayojulikana leo kwa jina ya Saudi Arabia, wamezikwa Madina, na wengine waliobakia wamezikwa katika nchi ya Iraki. Ni imamu mmoja tu ambaye amezikwa katika nchi ya Waajemi, imamu mmoja tu pekee ambaye amezikwa katika nchi sio nchi ya Waarabu, nchi ya Wairani, katika mkoa na sehemu inayoitwa Mashhad, ni bwana mkubwa huyu. Na ndiyo maana huyu akaitwa ni Gharibul Ghuraba, mgeni wa wageni. Kwa nini? Kwa sababu amezikwa mbali kabisa na Uarabuni, mbali kabisa na jamii yake na familia yake. Na ndiyo maana mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika maneno yake matakatifu akamzungumzia bwana mkubwa huyu kabla ya kuzaliwa kwa miaka zaidi ya 140, akamzungumza akasema, satudfanu bad'atun minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna, kuna pande langu la nyama litazikwa katika ardhi ya Khurasan, yoyote atakayepata taufik akalitembelea pande langu la nyama hilo lililozikwa Khurasani, wajabat lahu aljanna, mtu huyo hana sababu ya kumpeleka motoni, ana sababu zote za kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe taufiki, tuweze kukusanya shilingi mbili tulizokuwa nazo, tupate ziara ya kumzuru Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wilada ya bwana mkubwa huyu ilikuwa ni ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Dhulqaada, mwezi 25 au tarehe 25 ya mfungo pili, litakuwa ni tukio, lilitokea tukio kubwa katika historia, tukio la dahwul ard, wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitandaza. Siku iliyotandazwa ardhi, ardhi ni kama vile mpira ilikuwa kama vile yai, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitandaza. Siku iliyotokea ilikuwa ni mfungo pili tarehe 25 Dhulqaada 25 katika ardhi ya Makka. Kwa hivyo Makka kwa mtazamo wetu na itikadi yetu ni katikati ya ulimwengu, ni katikati ya dunia. Lakini tarehe hiyo hiyo 25 Dhulqaada mwaka wa 1989 miladia, sawa na Juni 3 Ilikuwa ni kifo cha mwanawachuoni mkubwa, ilikuwa ni kifo cha mtu mzito, ilikuwa ni kifo cha mtu ambaye ndiyo sababu leo Waislamu unapotembea kusafiri kwenda Ulaya na Marekani na sehemu nyingine zote na Afrika, huwezi ukapita katika airport isipokuwa chache ambazo hazina muswala, sehemu ya kuswalia. Asilimia zaidi ya airport nyingi leo duniani zina sehemu za kuswali Waislamu. Hili kabla ya bwana mkubwa huyu ambaye nitataja jina lake, ilikuwa huwezi kuona. Mwanawachuoni huyu aliyefariki mwaka wa 1989, kabla yake yeye Uislamu, kwa anavyosema Rais Reagan aliyekuwa rais wa Marekani, ulikuwa Uislamu ni kama vile lile dude linalopigwa wanalofanyia mazoezi, wanaofanya mazoezi ya boksi, sijui mnalihitaji. Ala kulli hal, dude lile, asema Uislamu ulikuwa ni hivyo. Lakini baada ya bwana huyu Uislamu umebadilika. Uislamu leo mtu anaweza akasimama duniani akasema mimi ni Muislamu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Na lau si bwana huyo, vilemba hivi unavyoviona, vilemba hivi vyeupe wala vilemba vyeusi, iwe ni Iraki, iwe ni Syria, iwe ni Bahrain, iwe ni Lebanon, iwe ni Kuwait, iwe ni Tanzania, iwe ni popote, vilemba vyeupe hivi na vyeusi visingeonekana kwenye vichwa, ni kwa sababu ya bwana huyu na akili za bwana huyu na utengenezaji wa bwana huyu na hikma za bwana huyu, Ruhullah Almusawiyu Alkhumainiyu Alazim, qaddasallahu asrarahu zakiya. Mwisho mwaka wa 220 mwezi 29 ya mfungo tatu, kilikuwa ni shahada ya kusikitisha ya imamu wetu Muhammad Attaqiyu Aljawad, Jawadu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hayo ni baadhi tu ya matukio machache ambayo yametokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada au mfungo pili. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, Ijumaa ijayo tutazungumzia kwa upana amali, ibada zinazotakiwa kufanywa ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Dhulqaada. Isipokuwa napenda kutoa maelekezo kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, moja ya mapokezi yanayopokelewa kutoka kwake anasema ya kwamba mtu yoyote anayefunga miezi mitakatifu hii, anayefunga Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, mtu huyo haendi motoni. Kwa hivyo atakayejitahidi kufunga miezi hii mitakatifu atambue ya kwamba moja ya ahadi iliyotajwa katika riwayat ni yeye kwenda peponi. Ni imani yangu sisi sote tunapenda kwenda peponi, na uzuri ni kwamba ndani ya mwezi huo ukifunga, uzuri ndani ya mwezi huo ukifunga miezi mitakatifu, ukifunga Dhulqaada, ukifunga Dhulhijja, ukifunga Muharram, ndani ya funga yako utakutana na siku ambazo ni sunna kufunga. Kwa hivyo utakuwa na thawabu zaidi ya moja. Utakuwa na thawabu ya kufunga mwezi mtukufu wa Dhulqaada, lakini utakuwa na thawabu ya kufunga ndani ya masiku yale ambayo ni sunna kufunga. Kwa mfano, ndani ya mfungo pili utapata siku ya Alhamisi, ni siku ambayo ni sunna kufunga. Kwa hiyo utakuwa na thawabu za kufunga Alhamisi na kufunga Dhulqaada. Utapata thawabu za kufunga, utapata siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni sunna kufunga.
Kwa hivyo utapata thawabu za kufunga Ijumaa na kufunga mwezi mtakatifu. Ndani ya mwezi utapata kufunga siku ya Jumatatu, ambapo Al-Imamu Al-Khomeini katika wasia wake wa vijana amewahusia vijana wasiache kufunga siku ya Alhamisi na Jumatatu. Kwa hivyo utapata thawabu ya kufunga siku ya Jumatatu. Lakini ndani ya mwezi vile vile utapata mwezi 13, 14, 15, siku ngeupe ambazo ni suna kufunga. Utapata thawabu ya Dhulqaada na thawabu ya mwezi 13, 14, 15. Lakini utapata vile vile ndani ya mwezi siku tatu nyingine za kufunga ambazo Mtume Muhammad na Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha sallallahu alayhim ajma'in, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, mpaka wamekufa hawakuacha kufunga siku hizo. Alhamisi ya kwanza ya kila mwezi, Alhamisi ya mwisho ya kila mwezi na Jumatano ya katikati ya kila mwezi. Kwa hivyo utapata kuna thawabu nyingi ambazo utazipata katika kufunga miezi hii mitakatifu. Baada ya kuyasema hayo matukio ya mwezi huu wa Dhulqaada, napenda sasa tuingie katika maudhui ya khutba yangu ya leo ambayo tutachukua dakika chache kulingana na muda nimeula sana kwenye matukio. Napenda khutba yangu ya leo na mwezi huu tuliokuwa nao tuangazie sifa za watu wabaya. Kama mtakumbuka, Ijumaa ya Shawwal tulizungumzia sifa za wachamungu kutoka kwenye kitabu cha Nahjul Balagha, maneno ya Amiri al-Mu'minin wa Qaid al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo tuliangazia sifa za wachamungu. Wachamungu wana sifa gani? Tukaziangalia kwa upana sifa ambazo zilimpelekea Hammam aanguke afariki dunia baada ya kujipima vipi yeye alivyokuwa mcha Mungu. Qiyamu laili haimpiti, kuswali mwanzo wa wakati hakumpiti, lakini Hammam akajikuta sifa anazozungumza Ali, sifa hizi hanazo, tendo lililomfanya Hammam aanguke na kufariki dunia. Sasa katika Ijumaa yetu ya leo na zinazoendelea tutazungumzia sifa za watu wabaya. Litakuwa ni darsa zuri ili wewe mwenyewe unaweza ukajitambua ukiziandika vizuri kwamba hapa mimi nipo gurupu la wachamungu au nipo gurupu la watu wabaya. Naomba nianze na maneno ya Amiri al-Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, anaposema mwenyewe Ali, wa akharu qad tasamma aliman wa laysa bih faqtabasa jahaila min juhal wa adalila min dullal wa nasaba linnasi ashrakan min habaili ghurur wa qawli zur qad hamala alkitaba ala araih. Ya Ali, maneno mazito na maneno makubwa. Anasema Ali, wa akharu qad tasamma aliman wa laysa bih, na mwingine amejipa sifa, anajiita kwamba ni mwana wa chuoni, anajiita kwamba ni alim, lakini sio mwana wa chuoni. Faqtabasa jahaila min juhal, akachukua ujinga kutoka kwa wajinga. Amekwenda akajifunza ujinga kutoka wajinga wenzake, akajilimbikizia ujinga, anajiona, anajitangaza kwamba ni mwana wa chuoni. Wa adhalila min dhullal, amekwenda akajifunza upotevu kutoka kwa wapotevu, alafu anatangaza mbele ya watu kwamba yeye ni mwana wa chuoni.
Wanasaba linnasi ashrakan min habail ghurur, na akaweka kuwawekea watu ndoano inayotokana na kamba ya hadaa. Anawahadaa watu. Vazi analovaa, anavaa vazi la wana wazuoni, anavaa vazi la wacha Mungu, lakini si mcha Mungu. Wa qauli zurin, ana maneno ya uzushi. Kad hamala alkitaba ala arai. Ha, ya Ali, kazi yake ni kusoma tafsiri ya Quran, kazi yake ni kusoma sunna, alafu akabadilisha akatumia maneno yake yeye anayoyajua. Kipande kidogo cha maneno ya Ali kinatufunza kitu kimoja, sifa moja mbaya. Sifa ya kwanza ya mafusaq, wa akharu qad tasamma aliman wa laysa bih. Ni sifa gani? Ni sifa ya mtu ambaye ana tabia ya kujifakharisha, ana tabia ya kujifakharisha tena kwa lile ambalo hayuko nalo, na mwisho kwa sababu ya kujifakharisha kwake na kwa sababu ya kutangaza kwake, mwisho akatangaza kwamba yeye ni mwana wa chuoni, mwisho akatangaza kwamba yeye ni aya min ayati llah, mwisho akatangaza kwamba yeye ni mujtahid, mwisho akatangaza kwamba yeye anajua Qur'ani, anajua na Sunna. Maradhi makubwa ya nafsi, unapojiona una tabia ya kujifakharisha, mimi ndiyo mimi, nani wa kuniambia mimi ndiyo kila kitu, ana aqulu ana, mimi hapa. Inatisha mno katika jambo la kujifakharisha kwa ilmu. Nakumbuka tunasoma katika historia mwana wa chuoni mkubwa ambaye mpaka leo kwenye vyuo vyetu vya Kishia tunasoma vitabu vyake ili tufikie ngazi ya ijtihad, Ayatullah Ashahidul Awwal, bwana mkubwa huyu aliyezaliwa Jabal Amil kusini mwa Lebanon. Siku walipofariki, historia inasema alipofariki dada yake, si mwenyewe, dada yake alikuwa ni mujtahida, ni mwana wa chuoni. Dada yake alipofariki, historia ya Jabal Amil, mji wa Mashia katika historia kutoka kipindi cha Abu Dhar al-Ghifari, wanasema mujtahiduna 40, mujtahidun kutoka Jabal Amil waliliswalia janaenza la dada yake Ashahidul Awwal. Naomba salawatu. Kwa sababu ya ikhlas na taqwa na uchamungu wa kipindi hicho, ilikuwa watu wanaokwenda kusoma kabla ya Irani taban, Najaful Ashraf, wama adraka ma huwa Najaful Ashraf, wama adraka ma hiya Najaful Ashraf. Kipindi hicho wanasema wanaokwenda kusoma Najaful Ashraf 90% wakirudi wanarudi mujtahidun. 90% ya wanaokwenda kusoma wakirudi ni mujtahidun. Mujtahidun. Leo 90% ya vijana wetu wanaokwenda kusoma Qum, wanaokwenda kusoma Najaful Ashraf, asilimia 0.0000 anarudi mujtahidi mmoja. Yani 00 sijui na hesabu ya wapi hiyo. 0.00000 mmoja ndo anapatikana ni mujtahid. You know why? Kwa sababu kipindi hicho wanaofunga safari kwenda Najaful Ashraf kusoma, wanakwenda kusoma lillah, wanakwenda kusoma kwa ajili ya kuja kusaidia jamii zao, wanakwenda kusoma kwa ajili ya kutumikia madhhabi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Leo kibao kimebadilika, tunaokwenda kusoma katasamma aliman wa laisa bih, kila anayerudi kwenda kutoka masomoni, iwe ni Najaf, iwe ni Qum, iwe ni Saudi Arabia, iwe ni Masri, iwe ni Sudan, iwe ni Tunis, sote tukirudi ni mujtahidun, na sote tukirudi ni muftun, ni ahlul fatwa. Sote tukirudi tunatoa fatwa, sote tukirudi ni vijogoo. Na siku zote vijogoo vinapokuwa wingi katika mji, muda wa swala ya asubuhi hauwezi kujulikana. Kila mmoja wetu anatoa fatwa, kila mmoja wetu anatambua, kila mmoja wetu ni alim. Fakhari ya kiilmu iliyotuingia, kujiona kwa ilmu kuliko tuingia. Kwa hivyo unapojiona unayo sifa ya kujifaharisha, mimi ndiyo mimi, hakuna wa kuniambia, hakuna wa kunieleza chochote, ni moja ya sifa za mafusak, ni moja ya sifa ya watu wabaya. Huo ni upande wa ilmu, lakini kuna upande wa mali, kuna upande wa watoto. Nani atanieleza tajiri mimi? Hawa wote unaowaona kwangu ni watoto wadogo. Pesa niliyokuwa nayo mimi si ya kawaida. Unapojiona una uwezo na kwamba huwezi kujishusha, wewe ndiyo kila kitu, uko tayari ukanyage shingo za watu kwa sababu ya fedha yako. Mungu anasema ndani ya Quran, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla saufa taalamun, mtajua. Mnaokaa mkajifaharisha kwa sababu ya mali zenu ambazo Mwenyezi Mungu amewaazima, ni hatari kubwa. Napenda maneno ya Nabiyullahi Yusuf alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliyoyasema kumwambia mfalme wa Misri wakati amekamatwa kama mtumwa, akamwambia maneno makubwa na mazuri, jambo ambalo limfanya mfalme ampe zawadi na amwambie waziri wake kwamba kweli huyu ni mtoto mdogo lakini si wa kawaida. Alipomwambia ni jambo zuri lilioje wenye uwezo wao kutumika kwenye kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Raha iliyoje mwenye mali, mali yake inatumika kwenye kutatua changamoto za watu. Hali nzuri iliyoje! Jambo lililopelekea mfalme wa Misri akatoa zawadi kuvishwa Yusuf alayhi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam. Lakini kuna kujifaharisha vile vile kwa watoto, ambapo Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali hizi mnazoziona na watoto, masha Allah. Na sisi Wazaramu ndiyo fahari yetu kujifaharisha na watoto, na watoto 56 na wajukuu 150 na vitukuu 300. Inapokuwa siku ya Idul Fitri, masha Allah, wote wamejaa hapa kando kando yangu, ni fahari kubwa. Lakini isifikie mahala kwamba watoto wengi uliokuwa nao na familia kubwa uliokuwa nayo ndiyo sababu ya kuwadhuru wengine kwa uwezo huo. Ni kosa kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ishara ya kwamba wewe sio katika watu wema. Sasa mwisho niishilie sifa hiyo, sifa ya kujifaharisha. Mwisho, kinachotakikana kwetu sisi ni nini? Kinachotakikana kwanza ni unyenyekevu. Inna tawadhua min khisali lmuttaqi, raha iliyoje mwenye ilmu akajishusha mbele za wale wasiokuwa na ilmu. Raha iliyoje mwenye utajiri wa mali au watoto akajishusha. Raha iliyoje mwenye cheo mheshimiwa Akiingia watu wote wanasimama na kupiga makofi. Raha iliyoje anapokuwa mnyenyekevu. Na siku zote man tawadhaa rafa'ahu Allah, ukiwa mnyenyekevu Mungu atakunyanyua, lakini ukijifanya na kibri Mungu hakunyanyui hata siku moja, atakumaliza. Kinachotakikana kwetu ni unyenyekevu, kinachotakikana kwetu ni busara, hekima, kuelewa mambo na kutambua mambo. Mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza mvua hizi ambazo zimeonyesha maafa sehemu tofauti nchini kwetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mvua hizi tumuombe Mungu kama vile alivyosema Mtume, azipeleke huko kwenye misitu na azitoe mijini mwetu, tubakie salama salmini. Na wale wote waliodhurika na mvua hizi, Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape taufiki na awaondolee changamoto walizokuwa nazo. Lakini vile vile pasi na kusahau vita vinavyoendelea dunia leo imekosa amani. Ukraine kule watu wanauana, Lebanon watu wanauawa, Syria kila siku vita, Yemen mauaji, Kashmir watu wanauana, lakini Palestina na hususan katika mji wa Rafah ambapo dunia imepiga kelele Rafah isivamiwe, kulingana ndiyo mahala pekee pa watoto na akina mama kubakia salama salmini. Lakini watu hivi tukizungumza Rafah wanauawa kama vile unavyoona nzige wanavyouawa. Ni jambo la kusikitisha. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe amani katika miji yetu na katika nchi zote duniani. Tuondolee vita hivi na kumwaga damu kuliko sambaa kila mahala. Ndugu zetu wa Palestina, Mungu waangalie kwa jicho lako ambalo halilali, na kila mahala ambapo pana vita na watu wake hawako katika amani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليه. صلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري وصاحب الأمر والزمان صلوات الله وسلامه عليه. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.